Tunaenda kujenga shule zingine mbili, moja ya sekondari pale Turwa, Ikoro, maeneo ya Ikoro. Kwa muda si mrefu Turwa mtakuwa na sekondari nyingine. Lakini pia tunaenda kujenga shule ya sekondari Sabasaba. Ikoro pale tunaweka shule ya msingi. I'm sorry. Sabasaba na wao mnaenda kupata sekondari. Tumeshaweka kwenye mpango yetu, lakini sambamba na hivyo kwenye mapato, kwenye boost serikali kuu tumetenga hapa Bomani kupata shule ya msingi. Hii inaongelea habari ya mapato ya ndani. Lakini kwenye Manyoni tumetenga fedha milioni 200 kwenye hii budget kwa ajili ya kituo cha afya. Lakini sambamba na hiyo shule mpya ya English medium inaenda kujengwa kwenye kata ya Nyamisangura. Mheshimiwa Diwani, ni wewe sasa uje ushindwe kuomba kura mwenyewe. Lakini sasa hivi tumeshaanza kule chini, umeona zahanati kutoka mapato ya ndani milioni 108 tunapeleka pale. Na sasa hivi jengo liko sawa wa rent. Kazi inaendelea ndugu zangu. Swala la dampo kama ambavyo tumesema tutaendelea kulifuatilia tuhakikishe kwamba watu wetu wanaondokana na changamoto ya lile dampo. Bahati nzuri watu ni wetu, lakini pia huu mradi wa tactic nishukuru kwa hatua ulikofikia. Lakini hata sambamba na hivyo tutakaa tuangalie njia rahisi. Huo ni mpango wa muda mrefu. Tutaangalia mpango wa muda mfupi ni upi kama ambavyo tumeelezana ili tuweze kurescue situation pande zote mbili. Kama ambavyo nimeainisha, kiukweli sasa halmashauri yetu ya mji tumeidhinisha shilingi bilioni 28 955 924 967 bila senti katika bajeti yetu ya mwaka huu wa 24-25. Na nataka niwaambie tu kwamba hizo fedha zimejikita kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, mishahara, sambamba na mapato ya ndani ambako pia tumetenga mwaka huu sasa tunatakiwa kuwa na shilingi bilioni 4 na laki 3 katika makusanyo ya ndani. Na niwashukuru sana wafanyabiashara wa Tarime, wametupa ushirikiano wa hali ya juu. Fedha hizi zinapanda kutokana na wao wanalipia kodi bila shuruti, wanatii sheria bila shuruti. Hakuna mfanyabiashara kwa muda huu ambaye amefikishwa mahakamani kwamba amekataa kulipa kodi wala leseni. Na wapongeza na salamu ziwafikie. Waendelee kushikamana na sisi na waendelee wakaone fedha hizi tunavyorudisha 40% kwao.